Kama unavyoshuhudia, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa, wakiendelea kujongea katika maeneo haya kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa hapo baadaye, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii, pazia la ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025-26. Ni kipi mashabiki wanachama wanakitazamia kuelekea kunako mchezo huo? Kama unavyofahamu, Young Africans ndiye bingwa mtetezi wa michuano hii. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao wana lipi la kusema kwa upande wao? Bado niko na mashabiki wakizungumza hisia zao kuelekea kunako mchezo huo. Kwema, lakini
Kwema dada yangu.
baadaye mchezo wa Simba Sports Club, nyie kikosi chenu kikishuka dhidi ya Yanga, mnakitazamaje?
Hicho kikosi cha kawaida sana dada yangu, maana miaka 5 wanapiga kelele mara 6, sisi tumewapiga wamesahau. Alafu bado wao wataitwa utopolo tu muda wote. Hawajiulize kwa nini mwanzo kulikuwa na Simba mwekundu, sasa hivi tumekuja na Simba mweusi, Simba wa mauaji. Mimi kama mtoka Morogoro, maeneo ya Kumbirwa huko, na watambulisha wanangu wa faida, Kumbirwa moja, na mimi nimekuja leo kushiriki tendo hili na furahia ya leo ya Simba nionayo. Nampiga Yanga 3 bila kumuonea huruma, na bado nasisitiza wanajangwani wote bado ni makolo tu, na bado sisi tunasonga mbele. Kwa nini wajiulize? Wameanza wao, ila sisi kimataifa tunafanya vizuri. Leo hii klabu ya Simba ipo nafasi ya 5 barani Afrika, wao nafasi ya pili hawapo, nafasi ya 10 bora hawapo, wapo 127. Hivyo kweli hao ni wapambanaji hao? Bado kama Zuchu tu mwimbaji anaimba taarabu kama mama yake Hadija, tukopa tu yani mama. Kwa cha msingi leo fulani onayo, naamini Elie Mpanzu na striker wangu mkali na mkubali mimi Steven Desse Mukwala, tunawapiga Yanga 3. Yeye akitumia mawili, Elie Mpanzu moja dadangu. Amini sana.
Shukrani sana.
Hakika dadangu, hapo pamoja.
Mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na mashabiki katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa namna gani wanazungumza, wanatazamia kuelekea kunako mchezo huo. Heshima yako.
Nzuri tu, habari yako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Umeshawasili katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa hapo baadaye kama unavyofahamu, Simba Sports Club dhidi ya nyie Young Africans, mabingwa watetezi wa kombe hili. Unatazamaje kikosi chako kwa ujumla kuelekea kunako mchezo huo?
Kiko kizuri sana na kiamini. Kwa hiyo leo hakuna cha kunanini, ushindi tu.
Na ukiangalia katika mchezo wa siku ya wananchi ile tunasema, unadhani kikosi kipo ina uimara kiasi gani katika mchezo wa leo hata michezo inayofuata?
Nimeuangalia ule mchezo siku ya Mwananchi, kikosi kiko vizuri na wale wote ambao wameingia baada ya mabadiliko wote wako vizuri. Mengine ni yale ya kiufundi ya ndani wenyewe tu kubadilisha mawazo, lakini kikosi kizuri, tunachotegemea ni ushindi kwa sasa hivi.
Unakiamini?
Najiamini sana tena sana tena sana sana tu.
Chini ya kocha ya Romain Folz, labda unahisi ni kitu gani kikubwa atakifanya katika mchezo wa leo kuhakikisha kwamba mnatetea ubingwa au mnalinda heshima yenu?
Kwa kweli kocha mpaka sasa hivi anaonekana mwelekeo tunakoenda mzuri sana, kwa sababu ile spidi ilikuwa imepungua ya Yanga, lakini sasa hivi imerudi tena upya kama enzi za Nabi. Watu wanakwenda spidi, ile gusa achia imeshaanza kurudi tena. Ehe, ile yani inaonekana sasa wakikaa hivi miezi miwili tu, wakikaa miezi 6, nafikiri itakuwa timu moja tishio sana Yanga.
Na labda ukiangalia kwa ujumla sasa, mnadhani Yanga itakuwa tishio zaidi kuliko msimu uliopita, au kuna kitu gani unahisi labda kitawapa changamoto kubwa katika mashindano ya ndani hata kimataifa?
Kutokana na usajili wa mwaka huu, yaani mechi itakuwa ni nzuri kuliko hata usajili wa mwaka jana. Huu umekuwa umeboreshwa zaidi. Kwa hiyo tunategemea tutafika hata kimataifa mbali zaidi. Tunachoomba wachezaji wetu wawe na moyo mzuri, wajitahidi kufika golini na kufunga magoli tu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana. Haya.
Shukrani, baadaye basi.
Asante sana.
Mtazamaji, kama unavyoendelea kushuhudia, nikiendelea kuzungumza na mashabiki ambao wanaendelea kujongea katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Young Africans. Na kikubwa ni kuangalia hisia zao, maono, mitazamo kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye. Ni kipi wao wanatazamia, vikosi walivyovitazama na kile wanachokitarajia wao kutoka kwa wachezaji, sambamba na kocha ni kipi atakifanya. Heshima yako.
Asante, asante.
Umeshawasili katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Hapo baadaye ni kipi unakitarajia kutoka kwa kikosi chako Simba Sports Club?
Nakitarajia ni mazuri kwa sababu kocha amesajili yeye mwenyewe mapungufu aliyekuwa amepungua, ina maana ameyajazia. Kwa hiyo ni furaha tu, burudani.
Kwa ulichokiona katika mchezo wa Simba Day, una imani katika mchezo wa leo kuvuna matokeo mazuri zaidi?
Dakika 90 zitaamua, aliyejiandaa vizuri ndiye atakayepata ushindi.
Na
Lakini nina imani na kikosi changu kabisa kabisa, yaani ni furaha tu kwenda mbele.
kabisa. Unadhani maboresho yaliyofanyika ni kitu gani ambacho kikubwa kimebadilishwa na ni kitu gani nakitarajia kikubwa zaidi katika mchezo wa leo tofauti na michezo ya msimu iliyopita?
Maboresho sana sana ni safu ya mbele, ingawa leo Jonathan Sowah hatutakuwa naye, lakini tunajua kabisa yule mwalimu na Mganda watafanya kazi nzuri kwa mbele, na katikati vila kuna mlinzi wa nani kiungo wa zamani Kagoma, ina maana na wengine walio watakayecheza, na imani na kikosi changu watakuwa ni buruburu.
Na unadhani kwamba katika mchezo wa hii leo mnaweza mkaweka heshima na kuvunja na kufuta kabisa rekodi ya Young Africans?
Historia itajirudia, maana tumeshamfungaga siku ya Jumanne, tumeshamfungaga Yanga mwaka 77, tulishamfungaga goli 7, goli 6. Kwa hiyo historia inajirudia. Mimi na imani na tarehe hii na siku ya Jumanne kwamba leo tunapindua meza na tunamgonga nani Upotolo.
Kwa hiyo Jumanne mkicheza Simba mnaweka imani mbele.
Jumanne kama kawaida historia inajirudia, maana kwa umri wangu mimi nimeshaona nani dabi mara mbili Yanga tukimfunga siku ya Jumanne.
Na ikigeuka,
Ikigeuka ni matokeo, dakika 90 zitakuwa zimeamua.
mimi nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wanawasili katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa. Hapo baadaye, kama nikukumbushe tu, ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ngao ya jamii. Na hii leo ni mchezo wa ngao ya jamii majira ya saa 11 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Tunazungumza na mashabiki bado kuelekea kunako mchezo huo, hisia zao, maono au matazamio yao kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, ni kipi wanakitarajia? Je, Simba ataweza kupindua meza na kubeba matokeo mbele ya Young Africans au ni Young Africans kuweza kuweka heshima tena kwa mara nyingine mbele ya mnyama na kuweza kubeba kombe la ngao ya jamii hii leo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa? Sisi tunakuletea kila ambacho mashabiki wanatarajia au maono yao kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye. Habari yako?
Habari nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema dadangu.
Ndani ya viunga vya Benjamin Mkapa hapo baadaye, mnyama dhidi ya mpinzani wenu, unatazama vipi?
Kwa mchezo wa leo kweli tunashinda. Tunashinda goli 2.
Una imani na kikosi?
Na imani na kikosi kiko vizuri, kiko salama, tumejiandaa yani vibaya mno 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 zaidi.
Na labda ukiangalia kwa kitu alichokifanya Fadlu Davids kwa mipango aliyoiweka kuhakikisha kwamba anafanya maboresho kwa kikosi, ni kitu gani kikubwa unakitarajia katika mchezo wa leo dhidi ya mtani tofauti na michezo iliyopita, misimu iliyopita?
Yaani leo nategemea ni ushindi zaidi kuliko miaka iliyopita. Yeye kasema anaweka nyundo, sisi tunapiga nyundo kichwani. Yeah.
Wenyewe mmeshajiandaa kumaliza.
Ubaya ubwela.
Shukrani sana. Mtazamaji, ni mashabiki hao wakiendelea kuzungumza hisia zao, ni kipi wanakitazamia kuelekea kunako mchezo wa hapo baadaye dhidi ya hapo. Tumezungumza na mshabiki wa Simba Sports Club, mchezo dhidi ya Young Africans, anakuambia wao kwa msimu huu wanajiamini kuvuna matokeo zaidi au kusema kwamba wanaweka heshima mbele ya Young Africans katika mchezo wa hii leo, ambapo tunasema bingwa lazima apatikane, mchezo wa ngao ya jamii, pazia la ufunguzi michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara 2025-26. Kwema.
Kwema.
Umeshawasili katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa.